Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika na mbunge maarufu wa Kongwa, nafikiri ni wa kudumu sasa, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Balozi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri wote pamoja na wale mlioapa sasa hivi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu na waheshimiwa viongozi wote na wageni wote mlioalikwa kama mimi. Mheshimiwa Rais, kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii, lakini kushukuru wewe kwa kunialika kushuhudia viapo hivi muhimu sana kwa taifa. Na nianze kuwapongeza wote walioapa. La kwangu la kwanza, msimwangushe Mheshimiwa Rais aliyewateua. Ni imani kubwa kwenu, lakini ni imani kwa Watanzania. Wanatarajia makubwa sana kutoka kwenu katika nafasi ambazo mmeapa kutumikia. Mkachape kazi, mkashirikiane vema na watendaji na wadau katika sekta ambazo mmetumwa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kama viongozi wengine walivyosema, matarajio ya wananchi wetu ni makubwa sana na yameelezwa vizuri kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nikisema kwa Kiha, please go and make a difference, na iwe ni positive difference katika maeneo yenu. Umuone Mheshimiwa Rais kama vile ambavyo kocha anaangalia timu yake inavyocheza, na kila wakati anaitazama kama kweli inacheza na itakwenda kufunga magoli kupata ushindi, ushindi wa Watanzania. Kwa mkashirikiane na hao wote mnaowakuta ili matarajio ya Mheshimiwa Rais na matarajio makubwa ya wananchi wa Tanzania yaweze kutimia. Mheshimiwa Makamba, wewe sio mgeni katika baraza wala sio mgeni katika sekta kama Mheshimiwa Spika alivyosema. Ukasimamie miradi yetu mikubwa isikwame hata kidogo. Unaifahamu vizuri. Umeme vijijini ni kilio kweli kweli. Lakini nikuombe sana utupe jicho kali sana kwa watendaji wako wa TANESCO. Lakini vile vile nikusihi pia uangalie na maeneo ya nchi yetu ambayo gridi ya umeme haijafika. Hao nao ni Watanzania, tusiwape nafasi ya kulalamika. Mheshimiwa Mbarawa, nawe ni veteran, kawasimamie makandarasi na TANROADS, lakini pia huko kwenye usafiri wa majini, miradi tuliyoahidi, meli zile ambazo Mheshimiwa Rais anatoa fedha, uhakikishe inakwenda. Tusiangushe matumaini makubwa ya Watanzania. Mheshimiwa Stergomena, na wewe sio mgeni serikalini. Umetuinua sana katika kazi yako nzuri kule SADC. Mimi nina hakika na hakika utafanya kazi vizuri na chombo hiki nyeti sana. Lakini hapo utahitaji sana masikio kwa vyombo hivi. Wanajeshi hawa ni wapole sana. Lakini uende nao kwa busara. Uende nao kwa busara.
Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, yamekwisha kusemwa mengi, lakini na wewe unaifahamu serikali. Tuna changamoto nyingi sana ambazo tunazitarajia kwamba wewe kama mshauri mkuu wa serikali basi utatusaidia kuogopa, kukwepa, samahani, utatusaidia sana kukwepa matatizo mengi ambayo tumekuwa nayo kwenye mikataba mbalimbali, lakini pia kutetea serikali kwenye hoja zote za kisheria pale bungeni. Hatuna wasiwasi na umahiri wako, tunajua utaifanya vyema. Mheshimiwa Rais, nafikiri nimesema mengi na hasa baada ya viongozi wengi hapa kusema, na kushukuru sana kwa nafasi hii. Asante sana. Samahani Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima niliomba pia nifanye kazi ya kukuomba sasa uzungumze na viongozi hawa na kupitia hadhara hii pia uweze kuzungumza na taifa zima. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Kuna mushkil kidogo, unafanya adjustments. Kwa hiyo haya ni mabadiliko ya kawaida. Nimeamua kufanya mabadiliko, lakini nimeanza mabadiliko kwenye muundo wa wizara mbili, iliyokuwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, sasa inabaki kuwa Sanaa, Utamaduni na Michezo. Na nimechukua habari nimeipeleka